Mkuu wa mkoa wa Kigoma ameyaasa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani hapa yanayosimamia dawati la jinsia kushirikiana na jeshi la polisi kutokomeza vitendo vya ukatili, kwani wapo baadhi ya watoto wanaofanyiwa vitendo vya ukatili. Akiongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya Kigoma Salum Kali akifunga jukwaa la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali amesema kuwa mashirika yanayosimamia dawati la jinsia hayana budi kushirikiana na jeshi la polisi ili kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Yako mashirika yanayosimamia dawati la kijinsia wakishughulika na wakisimamia pamoja na jeshi la polisi. Leo wako baadhi ya watoto wanaofanyiwa ukatili, mama na mtoto. Kuna watoto wanaobakwa, kuna watoto wanaopewa ujauzito. Sisi sote tukapata fursa ya kusimama kwa pamoja, tukaondoa rushwa, tukaondoa ubadhirifu, tukaweka uwazi mbele, lakini tukashirikishana kwa pamoja. Nina imani tutaondoa changamoto hiyo. Tutaweza kuwatunza watoto wetu, tutaweza pia kuwakinga kina mama, hata wale wanaofanyiwa ubadhirifu kwenye maeneo ambayo pengine wamekosa fursa ya kufikisha kilio chao. Lakini nyinyi mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mna uwezo wa kupenya kwenye hayo maeneo, kwa sababu tumewapa nafasi ya kufanya kazi zenu kwa utulivu, lakini kwa namna mlivyojipanga na mipango kazi yenu mlivyoiweka, hakika Kigoma itabadilika sana.
Kwa upande wake Yovita Mlina ambaye ni mkuu wa ofisi ya shirika la Help Age mkoa wa Kigoma.
Kuendelea kuandika maandiko yanayoomba fedha kwa wafadhili siku na mchana, pale ambapo tunaona fursa, watu wanahangaika kwa ajili ya kutafuta rasilimali kwa ajili ya kuwahudumia jamii ambayo inatuzunguka. Pia serikali imeanza mchakato wa kutoa ajira za muda kwa wahudumu wa afya ya msingi. Naamini hilo serikali pia imetusaidia kwenye kutatua hizo changamoto ili tuweze kuepukana na madaktari wale ambao wanaajiriwa kazi na wanalipwa hela nyingi. Wadau kwa kushirikiana na halmashauri wanatafuta fedha kwa ajili ya kujenga vituo vya kuripoti mambo yanayohusiana na jinsia. Shukrani kwa wadau wote kwa kipindi hiki ambacho cha utekelezaji wa miradi ya mwaka jana ya maendeleo. Na kingine, mafanikio yaliyopatikana ni mengi. Wadau tuendelee kushirikiana ili kuweza kudumisha yale ambayo tumeshayafanya, lakini tusirudi nyuma, kurudi nyuma kwa mashirika katika kupambana na kuweza kufanya miradi kama ya mwaka jana. Tusirudi, iwe mwiko, tusirudi nyuma kabisa. Ambacho tumefanya mwaka huu tunaamini ya kwamba tutaongezea. Tumejifunza kutokana na changamoto, basi mashirika yatafanya mbinu nyingine kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi.
Msafiri Nzunuri ni msajili msaidizi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambapo amesema kuwa
Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba tunatekeleza vipaumbele vya serikali. Hawa hawana vipaumbele vyao, hapana, wanatekeleza vipaumbele vya serikali. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kupongeza kwamba kwa hii miaka ya hivi karibuni jukwaa hili ni jukwaa la tatu toka tukianza kufanya na jukwaa. Kila mwaka kunakuwa na mabadiliko na kila mwaka kunakuwa na matokeo ambayo ni mazuri. Sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa, kupitia kauli ambayo ameitoa jana katibu wa mkoa, amewaahidi kwamba serikali ngazi ya mkoa na hata kwenye ngazi ya wilaya na mamlaka za ngazi za mitaa tutaendelea kutoa ushirikiano ambao ni madhubuti kuhakikisha kwamba malengo yanayowekwa kwenye miradi hii ya kuwasaidia wananchi wetu ambao ni maskini na hasa walioko vijijini yanasimamiwa vizuri, yanatekelezwa vizuri, na kama kuna changamoto yoyote, mlango kwenye ofisi za serikali uko wazi, na wewe mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi umekuwa kinara katika eneo hili la kufungua milango ili wadau waweze kuingia kwako na kuzungumza, na pale ambapo wanakwama, ninyi wenyewe kama wakuu wa wilaya mnakuwa na ushirikiano mkubwa. Nishukuru kwamba uratibu huu umetoka mbali, lakini pia hapa mwishoni tunayo maelekezo kwamba majukwaa yote yanayofanyika kwenye wilaya yanasimamiwa na waheshimiwa wakuu wa wilaya.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.